Hii ni Mtoro TV.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam sayyidil mursalin wa ba'd. Ndugu zangu katika imani na wale ambao tuko katika imani tofauti, leo nimekujia tena ndugu yako Sharif Islam Mubarak katika mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo vinaletwa kwenu na Mtoro Online TV. Nimekujia katika jambo ambalo linatufika katika majumba yetu, ni juu ya hawa watoto wetu wadogo ambao tunaishi nao. Mtu na mtoto kichanga amezaliwa mpaka anafikisha miezi 3 kwenda kuendelea, wengine mpaka miaka 5. Watoto hawa inapofika usiku huwa wanalia sana. Yani hutokea tu katika familia upatikana tatizo la mtoto, kila inapoingia usiku mtoto huyo anakuwa ni mwenye kulia sana kupita kiasi. Watu wanabakia wanabembeleza usiku kucha, wanabadilishana kati ya baba na mama, baba na mama, mtoto kilio cha zidi mpaka wanaamsha nyumba nzima. Kinachomliza hakijulikani. Yako mambo mengi yanasababisha mtoto kulia. Ziko njia nyingi ambazo zinapelekea mtoto kulia, kushtuka usiku na nyingine zinasababishwa na mashaitani. Lakini zote kwa zote nimekujia na utatuzi ambao unatokana na Qur'an, namna ya kuweza kufanya mtoto asiweze kulia kwa usiku ama asiweze kushtuka. Ziko aya mbili ambazo ukizichukua ukazisoma katika maji, hizi aya kwa idadi ya mara 99 kila aya moja, basi inapelekea yale maji ukachukua ukamwogesha mtoto kwa maji mengine. Baada ya kumaliza kumwogesha ukampaka yale maji mwili mzima, huyu mtoto hawezi kulia. Ukafanya hivyo kwa muda wa siku 7, inshallah biidhnillah tabaraka wa taala, huyu mtoto hutamsikia kulia wala kupiga kelele aina yote wala kushtuka katika usiku huo. Unaweza ukatumia maji hayo kwa kumuogesha, ama unaweza ukachukua hizo aya ukamsomea mwenyewe mwanao kipindi ambacho amelala, kabla bado haijafika wakati wa kushtuka, ukasoma hizo aya, basi Mwenyezi Mungu anakufanyia wepesi. Aya ya 158 katika sura Taha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa khashi'atul aswatu lirrahman fala tasma' illa hamsa. Wa khashi'atul aswatu lirrahman fala tasma' illa hamsa. Hii aya iko katika sura Taha aya ya 158, utaisoma mara 99, kusomea maji ama kumsomea mtoto. Lakini utaongeza na aya nyingine ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema iko katika surati An-Najm aya ya 59 mpaka aya ya 61. Ba'da billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Afamin hadha alhadithi ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun wa antum samidun. Hizi aya tatu ambazo ziko katika surati An-Najm aya ya 59 mpaka aya ya 61, ambayo Mungu anasema afamin hadha alhadithi ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun wa antum samidun. Aya hizi ukizisoma pamoja na ile aya ambayo ya 158 ya surati Taha ukazisoma mara 99 katika maji, kisha ukampaka maji hayo mtoto huyo, ama ukamsomea mtoto huyo wakati amelala, aya zote hizi mbili mara 99, insha Allah biidhnillah tabaraka wa taala, mtoto huyu hatakuwa ni mwenye kustuka stuka na mwenye kulia usiku. Ukifanya hivyo kwa muda wa siku 7, insha Allah biidhnillah tabaraka wa taala, jambo hili litakuwa ni lenye kukuondoka. Tunasema haya ama tunaeleza haya kupitia Qur'an, ni kuonyesha ukubwa wa Qur'an. Vile ambavyo utakavyoitumia katika jambo ndivyo ambavyo itakavyokuletea. Wako watu wanaitumia Qur'an pia katika njia mbaya, ni wao wenyewe, lakini sisi tunaoileta hapa ni kwa ajili ya kutatua matatizo, si kama kueleza Qur'an hii ukitaka kuitumia katika ubaya fulani ukafanya hivi, haiwezekani.
Inawezekana, lakini tumejikita katika kutengeneza imani na kufanya utatuzi uliokuwa sahihi kupitia Qur'an, aya za Qur'an, na insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala kila jambo litakuwa ukilinuia na ukimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala pekee ndio mwenye kuweza kukusaidia. Ukichukua aya hizi ukazisoma ukaamini katika vingine, haitaweza kukusaidia, lakini ukasoma Qur'ani hii na aya hizi ambazo nimekueleza na nia yako ukimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, basi hakuna linaloshindikana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah jambo hili litakuwa na mtoto hatalia tena na wala hatakuwa ni mwenye kustuka. Na si mtoto tu, hata kuna watu wazima wanastuka. Ukifanya hivi Mwenyezi Mungu anakuwa ni mwenye kuwafanyia wepesi na watalala vizuri na mambo yatakwenda vizuri. Kwa hivyo kwa haya mafupi, wama alaina ila albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.